Can I prophesy?
Amen.
Amen.
Amen. Yes.
Katika ulimwengu wa roho, umesema unaitwa nani?
Amen.
Katika ulimwengu wa roho nimeona maduka, sio chini ya duka moja. Haleluya.
Amen.
Nimeona duka la kwanza. Amen.
Amen.
Nimeona likifungwa, sawa.
Amen.
Nimeona duka la pili, nimeona likifungwa pia.
Amen.
Nimeona duka la tatu, nimeona likifungwa pia.
Amen.
Nimeona duka la nne ambalo lilizuiliwa kabla ya kufanyika.
Amen.
Sio, umeelewa vizuri?
Amen.
Yaani kitu ambacho ulitamani kufanya tena lakini ukakata tamaa. Mara ya kwanza, hey.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Duka la kwanza ulifanikiwa lakini halikufika pale ulipotamani, ukafunga. La pili ukafunga. La tatu ukafunga. La nne ulitamani lakini hukuweza, ukakata tamaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Can I prophesy?
Amen.
Haleluya. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho niliingia kwenye eneo ambalo ulikuwa unafanyia biashara.
Amen.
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 Lakini ndani ya zile biashara niliona vitu kama vyombo, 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 vyombo. Unafanya biashara ya vyombo.
Amen.
Eh?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Nimeona vyombo, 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 vyombo vya nyumbani nyumbani, mabeseni, sahani. Eh?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nimesema thamani yako leo itarejeshwa.
Yes. Amen.
Kwa hiyo Bwana Yesu ameniambia hivi, prophet. Haleluya.
Amen. Amen.
Huyu mama hakikisha anatoka na neema yake.
Amen. Amen.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna kitu kibaya kiliwahi kufanyika.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mwanamke mzee ninamuona.
Amen. Yes.
Lebreinto
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Yes.
Ni mtu wa familia, sio? Umeelewa vizuri?
Amen.
Kuna mwanamke mzee ambaye yuko ndani ya nini? Ya familia. Nimeona akifanya kitu kwenye maisha yako ya uchumi. Ila Mungu ameniambia nikuombee, na nikiombea thamani ya maisha yako itarejea.
Amen. Amen.
Na ukitoka hapa, Mungu ameniambia kitu kimoja: usikate tamaa tena.
Amina.
Usikate tamaa.